Ezekieli 12 mstari wa 21, alafu nisome mstari wa 25. Inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni methali gani hii mlio nayo katika familia yenu au nchi yenu, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Kumaanisha haya magonjwa yamekaa katika hiyo jamii na neno ligali linasimama ati haitimizwi. Mstari wa 25, Biblia yasema hivi, mstari wa 25, maana mimi ni Bwana. Sikia, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, e nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Nataka hii neno uipersonalize. Kuna magonjwa yamekaa juu yako na watu wanasemanga itakumaliza. Katika ukoo wenu kuna hii jambo, iwe ni ya kijamii, watu haoleki mapema. Kuna kisirani ambao ni ya vita, watu wanachijana katika hiyo boma, wanamwaga damu, watu wanarushiana maneno, ile inaitwa maneno ya uchawi, curses, laana. Lakini siku imefika, Bwana amesema hiyo maneno haitarudiwa tena. Leo tuamini Bwana. Katika maisha ya watu wapendwa, kuna methali zinaongea ndani ya watu, kuna methali zinaongea katika business za watu, kuna methali zinaongea katika ndoa za watu, kuna methali zinaongea hata katika afya za watu. Methali, methali. Kuna jamii hata ukiuliza katika kijiji wanajua huyu ni nani? Ni wa ukoo fulani, ni bari ya nani? Hawa haolewi. Methali. Huyu ni nani? Hawa hawapitagi class 8, nafikaga hapo tu. Ni methali. Tunataka tuingie katika mafundisho alasiri ya leo, tukaelewe methali gani hii ambaye imeongea katika maisha yako, ikakushelewesha, ikakukawirisha, ikaweza kukusubaisha katika maisha yako. Kwa sababu methali inakuja kushelewesha, inakuja kukawilisha, inakuja kusubaisha. Hiyo maneno yote inaongea neno moja tu kwa Kiingereza. Waingereza hawataki maneno mengi, inazungumza kuhusu delay, kushelewesha, kukawilisha, kusubaisha. Inaelezea tu kuhusu delay. Ni methali gani hii katika maisha yako, katika ukoo wenu, katika nyumba ya baba yako, ambayo imekukawilisha, ambayo imekushelewesha, ambayo imekusubaisha? Kuna jamii hawezi wakaoa mpaka wapitishe 35, 36, ndio mwanamke anaanza kuhisi yani ni kana kwamba anaonekana kama ataoleka. Wengine wanaendaga mpaka 45, 50. Nyanya, chocho, ndio anainuka sasa anataka kuolewa. Mzee ambao ni babu ndio anataka kuoa. Ni methali gani hii ambayo inaongea katika maisha yako? Tuingie katika kitabu cha Ezekieli, kwa sababu si maneno yangu, ni Biblia. Ezekieli 12, tusome mstari wa 21 mpaka 25. Neno la Bwana likaniijia kusema, mwanadamu, ni methali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli, mukisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatatimizwa? Basi waambie, Bwana Mungu asema hivi, nitakomesha methali hii, wasiitumie tena kama methali katika Israeli. Lakini waambie, siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yote, kwa maana hayatakuwepo tena maono yoyote ya ubatili wala ubashiri wala Ubatili wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Maana mimi ni Bwana, nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Baba, tunakushukuru. Tuomba Bwana ukafungue masikio yetu ili tukaelewe, tukapate ufahamu ya hili neno na mafundisho. Roho Mtakatifu, hatuwezi pata lolote usipokaa juu yetu na ndani yetu, ili ukaweze kutupatia ufunuo na ujasiri na ufahamu katika kuelewa neno hili. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 22 tunaona Mungu anaongea direct na mwanadamu na anauliza at personal level, ni methali gani hii ambayo inaongea katika maisha yako? Ana personalize. Ni methali gani hii ambayo inaongea katika maisha yako? Kwa sababu kuna maneno ambayo inaongea katika maisha yetu, maisha ya watu, ambayo inaonekana, inanena na ni mafumbo. Inatakiwa tukayaweze kuyaelewa ili tukaweze kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe vizuri sana. Kuna maneno ndio Biblia inasema methali, na inaonekana kama ni kweli. Na wakati mwingine ukitizama na macho ya mwili na akili za mwili, unaona kwamba haya mambo yanatimilika katika hiyo jamii. Unaona haya mambo yanatimilika katika huyo mwanaume. Kwa sababu akipata pesa tu anakunywa zote. Akipata kuajiriwa ni miezi 3 anafutwa kazi. Ana CV nzuri, amesoma vizuri, ameendelea vizuri, lakini kunafika mahali iwe miaka 3, miezi 3 anafutwa kazi. Anarudi tena on the tarmac, kutembea tena kutafuta job. Ndiposa tuulizane, ni methali gani hii inaongea katika maisha ya yule mtu kama yule? Tumeona katika mafundisho iliyopita, shetani huvalisha watu manguo katika nchi ya kiroho ili awaweke katika gereza. Na tukaona kuna mavazi ya mgonjwa. Mtu anavalishwa mavazi ya mgonjwa ya hosi. Na kila wakati akikuja nyumbani ndio inakuwa kama likizo, anakuja holiday. Miezi 5 ako hosi, anakuja mwezi mmoja nyumbani, anarudi tena. Ni methali gani hii inaongea katika maisha ya huyu mtu? Kuna methali. Lazima Mungu atatusaidia. Mungu, tuamini Bwana. Inua mkono wako wa kuume, sema Baba, tusaidie ili tukaamini siku ya leo, tukajue ni methali gani ambayo inaongea juu ya maisha yangu. Ewe Bwana kanisaidie. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Haleluya. Mungu anasema hivi, mstari wa 25. Maana mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Siku ya leo tuamini Bwana ya kwamba neno lile atanena juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu, juu ya maisha ya mwingine, halitakawilishwa, halitasubaishwa, halitacheleweshwa. Lile neno litatimizwa kwa sababu ni Mungu amelinena. Tuamini Bwana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini Bwana. Tumeambia na mmoja asubuhi hapa ya kwamba mitume Petro wamekaa usiku, wametafuta samaki usiku wote bila kukamata chochote. Lakini wakati Yesu alikuwa kazima ile merikabu yake, akafundisha, akaongea na watu, akahubiria, Yesu akamwambia, sasa Petro, kwa sababu umenikubali nikaingia katika maisha yako, hebu rusha nyavu upande huu. Hata wewe ungeshangaa. Usiku wote hukupata kitu. Lakini hapa kuna mtu anakuambia angusha nyavu upande huu wa kuume. Lakini Peter alikuwa na hekima. Akajua Ijapokuwa methali yangu usiku wa leo sikukamata chochote. Hapa kuna mtu, na sio mtu tu wa kawaida. Hapa kuna Mungu ambaye amenitembelea kwa mfano wa Mungu wa mtu mwanadamu, na kwa sababu ya neno lake, nevertheless at your word, nitaweka hiyo net. Kuna mambo umekawilishwa, umecheleweshwa, umesubaishwa, lakini kwa sababu ya neno la Bwana, nevertheless because of your word, nitaikubali na nitatembea naye. Na kuna watu watafunguliwa vifungo, wamefungwa miaka na miaka nenda na rudi. Kuna watu wamecheleweshwa sana au kukawilishwa sana katika maisha. Unaona mtu amesoma vizuri, hakuna job, job imekawilishwa. Mtu ni mwanaume, he has got everything it takes. Pia mwanamke is marriageable, lakini anakawilishwa, anacheleweshwa, hakuna mtu anamuuliza au kumpoza, hakuna kitu. Wengine mtu anaoleka, wanaoana, lakini ile methali ambayo inaongea katika maisha yake au ya kwao inaongea hakuna mtoto, anakaa miaka hazai mtoto, kwa sababu kuna methali ambayo inaongea katika kwao. Wengine they are so beautiful, gorgeous, lakini hakuna kuoleka. Bwana atusaidie tukaone haya mambo. Wengine mtu anajaribu mambo yote, ni mtu ambaye ana akili zimepangika, anajaribu business hii, anajaribu hapa, anajaribu hapa, anakuwa employed hapa, anaenda wapi, anaenda wapi, lakini never succeeding in life. Why? Kwa sababu kuna methali inaongea katika maisha yake ya kikwao. Je, ni methali gani inaongea katika hali ya kikwenu? Inaongea kuhusu maisha yako, inaongea kuhusu ndoa yako, inaongea kuhusu masomo yako, inaongea kuhusu afya yako. Ni methali gani hii? Na ikiwa kunaye methali inaongea katika maisha yako, Mungu naye anasema nini? Kwa sababu Mungu hanyamazi. Geukia jirani mwambie Mungu hanyamazi. Anaongea, anaongea. Ananena nini kuhusu kucheleweshwa katika kuoleka au kuoa? Anaongea nini kuhusu kuwa hosi miezi 3 au 5, unarudi nyumbani wiki 3 alafu unarudishwa tena? Mungu anasema nini? Point number 1. Hebrews 12 verse number 1 and 2. Waibrania 12. Yes, let's go there very fast. Basi sisi pia kwa kuwa twazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahamili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Jambo la kwanza ni tuangalie, tuone kuna kitu lazima tukaitimize sisi wenyewe. Sio Mungu atatufanyia, sio skofu, sio kasisi kama mimi, hapana. Kuna jambo lazima mimi nilifanye ili nikaweze kupata kushindana. Kwa hivyo kuna mbio iliyo mbele yetu. There is a race to run that is ahead of us. Kuna mbio iliyo mbele yetu, lazima tukaikimbie ili tukaweze kupata kushindana, tukapate ushindi. Na hiyo mbio huwezi ukakimbia ovyo ovyo tu, iko na masharti, iko na masharti ili ukaweze kupita mbio hizi. Na masharti ya kwanza lazima tukapata kitu inaitwa subira, patience. We must persevere. Huwezi ukapersevere vitu, kuvumilia vitu, hapana. Lazima uwe na kitu inaitwa subira, patience. Na hiyo ndio imekosa sana, na ni tunda la Roho Mtakatifu. Patience is a fruit of the Spirit, is among the 9 fruit of the Spirit. Galatians 5:22 is one of the 9 fruits. Na hii haionekani ndani ya Wakristo siku hizi. It is very rare. Watu wanataka vitu inaitwa papo hapo, pesa papo. Wanataka kitu inakuja, hawataki kitu ya kukawia.
Lakini Mungu amepanga vizuri. Hii mbio ambayo tunakimbia ili tukapate kushinda, lazima kuwe na masharti, kuna kanuni, kuna principles. Na principle ya kwanza ni perseverance through patience, subira. Lazima upate subira. Ukiona kanisa nzuri, mchungaji amekimbia mbio na akaweka kanuni ya ile mbio, akawa na subira. Na ni vizuri kutafuta historia ya kanisa, vile kanisa imetembea. Katika ndoa, ukiona ndoa nzuri, lazima kuwe kuna masharti ya ile ndoa. Na wenye kuweka katika ile ndoa kuna kiwango wameweka ya yale masharti ikawa juu. Unajua watu wengine siku hizi wanaolewa, pesa ikikosa ya kwenda salon, nasema mimi sikai hapa. And you know, unaweza nyolewa hiyo nywele na imee ingine. Kwani ikimewa ni body kama hii, si nywele inameanga tu. Hebu uliza jirani yako, ikunyolewa haiwezi kamea tena. Badala ya kupigana bure, unanyoa nywele, unakaa miezi mitatu, inamea ingine, pesa zitakuwa zimekuja, unapelekwa the best salon in town. Hebu tupige Yesu makofi. Tupate subira wapendwa. Haleluya. Usikasukume mzee sana mpaka hapati, ameenda kibarua, amerudi hana kitu, na unamwambia wewe ni mwanaume aina gani wewe unarudi hivi tu. Mwanaume hawezi kuwa mwanamke kwa sababu alikosa kibarua. Lakini ni vizuri kupasivia. Haleluya. Kwa hivyo jambo la kwanza, hii mbio iko na kanuni yake. Kwa sababu ujue jambo la kwanza kuna mbio. There is a race. Na kanuni ya kwanza, perseverance, subira. Ya pili, you have to be focused. Naona wale ambao ni wanaitangwa wanariadha wamechorewa laini katika uwanja. Ukitoka laini yako ingia mwingine, umekuwa disqualified. Na sisi nasi mbio yetu ya kwenda kwa Yesu lazima tuwe focus, looking unto Jesus, facing Jesus, the author and finisher of our. Lazima tuangalie Yesu. Usikaangalie kuyubayuba. Ati Yesu amechelewa sana kwa sababu sijaolewa. Yesu hajachelewa. Wewe ndio umechelewa kwa sababu kuna fubo, kuna methali inaongea katika maisha yako ya kucheleweshwa, kukairishwa. Yesu hajachelewa, lakini katika maisha yako kuna fubu, kuna methali inaongea katika maisha yako, katika ukoo wenu ya kwamba mtu lazima acheleweshwe, akawirishwe, aolewe akiwa amechelewa, aoe akiwa amechelewa. Na hiyo methali ndio tunataka kuiondoa leo katika jina la Yesu. Haleluya. Nikiongea hivi nataka uangalie mahali umetoka. Ni nini hii imewasumbua sana? Ni methali, ni kitu ambacho kiko na uhai, kinaongea, na unastahili sasa uanze kujua utaivuja. Kwa hivyo lazima uweke maono yako yote, mawazo yako yote, pesa zako zote, akili zako zote, ukiangalia Yesu na usiyubayube. Mimi ni dereva, na ikiwa ninaendesha gari na barabara ndio hii focus, inaanza kuongea nyuma, hey, hey, hey. Si utakaa kwa hiyo gari kwa sababu dereva hana mwelekeo, hana focus. Utagonganisha watu, utaangusha watu. Lakini nikiongea na ninaangalia mbele, I'm focused where I'm going. Na sisi hata tukifanya biashara, tukifanya masomo, tukiwa mahali popote, focus yetu ni Yesu, ni Yesu. Ambia jirani yako ni Yesu, ni Yesu. Hallelujah. In other words, elekeza macho yako katika hatima yako, your destiny. Lazima uwe na destiny. Na uangalie beyond the moment you are in. Usikaangalie ile kitu inakusumbua sumbua hapa. Kuna kitu ingine iko mbali ambayo iko na ajabu na mambo mazuri. Tumeambiwa asubuhi ya kwamba wana wa Israeli wakaambiwa ya kwamba wanaenda katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo imejaa asali, imejaa nini ingine, maziwa. Hiyo ni vitu tamu. Ambia jirani yako, hiyo ni mitamu, maziwa na asali. Ai, hiyo ni kitu tamu. Lakini kabla ufike huko kulikuwa na bahari ya Shamu. Hawangeivuka hivyo tu, mkono wa Bwana ungehitajika na wewe pia, ili ukavuka upate kufika mahali ya baraka zako, lazima uvuke bahari ya Shamu. Haleluya. Na ukumbuke Farao na farasi zake na maadui wa Filisti wana wa Israeli walikuwa wanafuata wana wa Israeli, lakini Haikuwazuilia kubarikiwa. Hata wewe wale wote ambao wamekukodolea macho maneno machafu wakisemanga wewe utabarikiwa, hawatazuilia baraka zako. Inulia Bwana Yesu, sema haleluya. Hata wakao wamekaa hivi, baraka zako utazipokea if you are focused. Wana wa Israeli wakarudi tena kwa Musa, wakamwambia tufanye nini na hii ni bahari ya Shamu? Musa akageukia Mungu. Mungu akamwambia inua fimbo yako. Maji ikapata kugawanyika, wakapita pale, wakafika upande ule mwingine, na hapo ndipo walichangilia. Hata wewe unaenda kuchangilia kwa sababu Mungu anaenda kukutembelea. Na Mungu anaenda kuondoa methali ambayo imeongea, imekuchelewesha, ikakukawirisha katika maisha yako, inaenda kuondolewa kwa sababu ni yeye amesema, na hakuna jambo itasimama. Haleluya. Kufika upande ule mwingine, walifikiria wanaingia katika shamba la mizabibu, wakakuta ni jangwa. Ambia jirani yako ni jangwa. Safari hii yetu tuko na mbio tunaenda, macho yetu yakae kwa Yesu, tupate na subira, lakini kuna jangwa ya kupita ili tukaweze kufika katika hatima yetu. Haleluya. Katika jangwa tunahitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati tutabarikiwa hutasahau Yesu, kwa sababu ndiye alikupitisha katika bahari ya Shamu. Ni yeye alikulisha katika jangwa. Imagine hawakutoa viatu, imagine hawakupika miaka 40. Hey, miaka 40 hawakubadilisha nguo. Hizo nguo zilikuwa za maajabu. Hawakupika chakula. Mungu ndiye aliwalisha for 40 years. Nataka mnielewe vizuri. Kuna mambo na wakati Mungu lazima akupitishie katika jangwa ili upate kuelewa ni yeye tu ako na uweza wa kukusustain. It's not your hubby, it's not your wife, it's not your uncle, sio mjomba, sio serikali. Unajua hii Kenya ni funny. Gharika za maji zikikuja, serikali ye. Ziga zikikuja, serikali ye. Yaani kila kitu serikali. Na wewe umefanya nini? What have you done? Ili ukaweze kuinua sauti kwa serikali, what have you done? Lazima tujiangalie sana. Bwana Yesu atusaidie. Point number 2. You must receive the word from God. Wacha maneno ingine, hii ya FM radio, hii ya YouTube. Lazima upate neno kutoka kwa Mungu. Tuende katika Luka Mtakatifu 5. You must receive the word from God. Mara shataka. Thank you Jesus. Mstari wa 4 na mstari wa 5. Na Biblia yasema hivi: hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkachuche nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Rakasatakana mazai. Receive the word from the Lord. Lazima upokee neno kutoka kwa Mungu. Jambo lile ambalo limekushelewesha, likakukawirisha au likakusubaisha katika maisha, katika njia ingine, methali ambayo imeongea katika maisha yako, katika ukoo wenu, lazima upate neno kutoka kinywa cha Mungu kuliondoa ile methali. Petro na wale ambao marafiki wake usiku wote wametafuta samaki hawakupata chochote. Lakini Yesu akaambia Simoni baada ya kukutana, sasa ni wakati wako wa kuangusha nyavu. Wakapata samaki wingi sana mpaka karibu ile merikabu ukaweza kwenda na maji, wakawaita wawasaidie kutoa zile samaki. There must be a prophetic word in your life. Lazima ukapata neno la unabii katika maisha yako. Na hapa nitanena jambo nzito sana. Wakati unabii unakuja katika maisha yako, lazima ukaelewe jinsi ya kutunza neno lile la unabii. Neno la unabii likikuja katika maisha yako, lazima ukaifunike na sacrifice, dhabihu. Mnanielewa? Watu wa Mungu walijua hivyo, na wale ambao wanaelewa mpaka sasa, every prophetic word you must cover it with a sacrifice. Na hii ndio mafundisho ambao Watu wengi wamepotelea, hawataki kusikia hii mafundisho. Lazima tukaelewe ya kwamba lazima tukafunike neno la unabii na dhabihu. Petro akaagree, akakubali. Lakini alikubali kwa nini? Kwa sababu ya neno la Yesu. Kumbuka tumesoma nini katika andiko letu Ezekieli? Tumeona ya kwamba mstari wa 25 ya kwamba Mungu ndiye amenena akasema, neno lile nitalinena likuje kwako, kwa hakika nitaitimiliza. Kwa hivyo neno lile Mungu anaenda kunenea mchana wa leo, anaenda kulifuata mpaka lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu mpendwa, lazima kile ambacho Mungu amekuambia utaipata, lazima uiulize kama ni chako. You must make a demand. Ikiwa Mungu amekuelezea jambo, lazima uifuate kwa maombi. Andika hivyo, hii ndio pointi ya tatu. Ili kuondoa ile methali, lazima uombe. Kuondoa ile methali unahitaji maombi. Tuko katika Mwanzo 18 mstari ni wa 14. Kuna neno gani lililo gumu kwa kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Haleluya. Kuna wakati unaitwa wa Mungu. There is appointed time called the time of God's visitation. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ibrahim aliona watu wanakuja wakielekea katika boma yake, yeye hakutoroka, aliwakaribia, akawakaribisha katika hema yake, akapatia maziwa, akaenda akaambia vijana, chinjeni ng'ombe, choma. Akaambia mke wake, tengeneza mikate ya kuoka. Baada ya muda mchache nyama zikaletwa, mikate ya kuokwa ikaletwa, na wale watu wakakula. Ibrahimu hakujua ni malaika. Na wakati wa kuondoka wakauliza, wapi Sara? Sara alikuwa nyuma ya hema. Wale watu wakasema, wakati kama huu Mungu anaenda kuwatembelea na Sara atakuwa na mtoto. Sara akacheka. Mimi. Yaani aliangalia hali yake. Aliona vile uso wake umekujana kama migurudumu ya tinga, matiti imeenda, ni kifua tu, ni flat, hana kitu. Ni nyanya wa miaka 75, akajipima kama mwanadamu akasema, hawa watu kwani hawanioni? Mimi mama mkongwe nyanya, mtoto atatoka wapi? Lakini neno la Bwana lilitoka katika kinywa chake, halitamrudia bure, kwa sababu hakuna jambo nzito kwake. Piga Yesu makofi. Hata usiku hata mchana wa leo, neno lile ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu kikikuja kwako, hakitarudia Mungu hakijafanya chochote, lazima kitimilize neno lile ambalo Mungu ameapa atatenda. The word of God. Neno hilo Bwana amelisema, lazima uipigie maombi. You make a demand. Uombe. Mungu ulisema. Na hapo ndipo Hana, wakati ambapo Mungu alikuwa amesema, akapata kuwa mjamzito na akapata mtoto. Danieli 9 verse number 2. Andika, hatusomi. Katika wana wa Israeli kulikuwa na fubu ya kwamba miaka 70 ikipita wana wa Israeli watakuwa huru. Umesikia? Kulikuwa na msemo ya kwamba miaka 70 wataenda mateka, lakini baada ya miaka 70 wana wa Israeli watakuwa huru. Miaka ile ikapita, lakini kukawa na mtu mmoja ambaye jina lake ni Danieli, akapiga magoti, akaita Mungu na akaita Mungu, na mpaka Mungu akaachilia msaidizi, na wana wa Israeli wakatolewa mikononi mateka wa Nebukadnezar. Hata wewe haijalishi wamesema utakaa fukara miaka gani katika ukoo wenu, wewe unaweza simama katika maombi na uweke demand ya maombi na useme sasa imetosha, tumeteseka miaka mingi, lazima tuondoke katika ufukara, lazima tuondoke katika hii magonjwa, lazima tuondoke katika hii kisirani. Na wewe ukisimamisha maombi katika jamii yako, mtaondoka. Danieli akaondoa wana wa Israeli katika shida na wakawa watu huru. Hata wewe utakuwa huru katika jina la Yesu. Yaani fumbu imesema hawa watu lazima wafike miaka 40 ili waolewe. Kataa. Sema ndio walisema miaka 40 kwa jamii yetu ndio wataoleka. Lakini sasa mimi ninakataa. I make a demand before you God Lazima nioleke mimi na miaka 25, na ukatae na utaoleka. Haleluya. Wengine katika familia yao wamesema ati lazima uoleke ukae miaka 7 miaka 8 bila kupata mtoto. Wengine ati lazima upate CV ya university ukae miaka kama 10 bila kupata employed. Kataa, sema mimi ninajua jamii yetu kuna msemo ule watu wetu ukonasema fulani amekaa miaka 5, fulani amekaa 10, aliajiriwa, alioleka akiwa miaka 10, alipata mtoto akiwa na miaka 8, akiwa amekaa miaka 8 katika ndoa. Lakini kwangu mimi hiyo methali haitafanya kazi, hiyo methali haitafanya kazi. Nakataa katika jina la Yesu, kwa sababu neno lako limesema nini? Wakati wako wa kutembelea watu wako wewe Mungu umefika kwangu, na nimetambua wakati huu na ninapokea leo, na sitakaa nikiwa tasa. Mnanielewa? You discern that this is your season. Amen. Na kwa hakika utapata kubarikiwa. Pointi ya 4, lazima uamini Mungu. Lazima uamini Mungu akutembelee. Genesis 21. Lazima tuamini Mungu. Kila mtu aamini kivyake, Mungu amtembelee. Shalala barabara barabara. Makashata kadabai. Mwanzo 21 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, na kwa muhula ulioambiwa na Mungu. Wapendwa, Mungu si kama mwanadamu. Kile amenena kitafanyika wakati ule amenena. Alisema Sara, wakati kama huu utakuwa na mtoto. Utakuwa na mtoto wa kiume. Na ikafanyika hivyo. Akamzalia Ibrahim mwana wa kiume wakati ambao ulikuwa umenenwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuangalie matendo ya Bwana, tuamini Bwana atutembelee. We trust God to visit us. Hallelujah. Sara alipata mimba akiwa na miaka 75. Ninaamini haijawahi fanyika tena na pengine haitafanyika. Mama mkongwe wa miaka 75 akapate mtoto. Lakini kwa neno la Bwana, Bwana akisema hata wa miaka 80 atapata. Kwa sababu ni Mungu anasema. Na hakuna jambo nzito kwake. Yeye ni Mungu ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine lazima tukaelewe, Mungu ako na uweza, ako na nguvu ya kukutoa katika shida ambayo umekaa na jamii zenu, umekaa katika hizo shida. Mungu ako na nguvu ya kukutoa. Na lazima wapendwa tuamini unabii. Nataka mtu asome Hosea 13 mstari wa 12. Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Kuna maneno mawili. Nabii akiachilia unabii katika maisha yako, unakuwa umekombolewa, delivered. Nabii akiachilia neno katika maisha yako, unahifadhiwa, you are preserved. Bwana Yesu asifiwe. Every prophetic word, neno lote la unabii likikuja katika maisha yako, liko na season, majira yake ambayo inastahili kufanya kazi. Na hiyo neno la unabii lazima ukaifuatilie, ukaifuatilizie na ukalielewe, ili ukalitilie maji ili likaweze kufika, kwa sababu linaweza fika na hujui, kwa sababu huifuatilizii au huelewi wakati wake, kwa sababu neno la unabii liko na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Sara na Ibrahimu walijua wakati wa kufuatilizia na wakati wa kugojea na wakati wa neno ile la Bwana likaweze kufika. Kwa hivyo ni vizuri sana wapendwa, upenyo wako, breakthrough yako iko katika mdomo wako na katika bidii yako. Ukiwa na bidii, bidii ya maombi kama vile tumeambiwa asubuhi, usikachoke, unabii wako utafika. Mwisho ni 5, si ni sawa? Lazima ukainuke, uachilie sifa.
Ambia jirani yako sifa, kuachilia sifa. Matendo ya Mitume 16 mstari ni wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikizika, na mara hiyo malango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Piga Yesu makofi. Lazima tuingie katika kupokea kutoka kwa Mungu tukipitia sifa. Kumbuka neno letu, usikasahau. Kuna fumbu, kuna methali inaongea katika maisha yako. Methali ilikuwa inaongea kuhusu Paulo na Sila, ilikuwa wamefungwa katika jela, na kila mtu alijua ya kwamba Paulo na Sila wamefungwa gerezani. Yawezekana hata wewe, watu wengi wamejua umefungwa katika gereza ya magonjwa, unakaa miezi 3 unarudi nyumbani. Wengine wamefungwa katika gereza ya ufukara, hamna pesa, kila wakati unafungiwa, mnakorofishana na landlord. Yawezekana uko na CV nzuri, uajiriwe na watu wanajua ile ni methali katika maisha yako. Lakini kuna jambo nzuri wapendwa, ukiingia katika sifa, ukarukia Bwana, ukamsifu Bwana, katika nchi kutakuwa na mtetemeko wa ardhi na vyote vitatetemeka, vifungo, methali itatetemeka, walikuwa wamekufunga na minyororo itakatika na utaachiliwa huru, kwa sababu Mungu atakuja kuangalia ni nani huyu ananisifu, na ninaona anasifu akiwa akikaa katika shida, akikaa katika magonjwa, bali ananisifu. Unaguza Mungu na Mungu atakuja. Piga Yesu makofi. Usikakae tu mtu amechoka. Oh my God. Naona kuna watu wanaenda kubarikiwa. Naona kuna watu wanaenda kuponywa. Uri pararabashata kana mazata. Irikesete kerebesete. Oh, kuna watu wanaenda kupokea uregesho. Kuna watu wanaenda kupokea uponyaji. Kuna watu wanaenda kupokea upenyo, breakthrough. Na kuna watu wanaenda kupokea promotion, kuinuliwa. Oh my God. Neno la mchana wa leo litasimamisha, it will terminate jambo lolote ambalo limekusubaisha, kucheleweshwa au kukawirisha katika maisha. Unaambiwa siku ya leo neno la Bwana limesema hakuna jambo nzito kwa Mungu. Oh, makasata kana mayata karabazara. Yerereberebereberebe. Kama vile Musa aliondoa fumbu ya kwamba wana wa Israeli wamekuwa mateka katika nchi ya Israeli, akaongea na hilo fumbu likaondoka, methali ile ikaondoka. Na hata mchana wa leo kupitia upako wa Roho Mtakatifu ulio juu yangu, naenda kuwanenea mambo ya uponyaji, mambo ya ukombozi, mambo ya ushindi. Usikaangalie jamii yako uone mimi ni duni, bali jione ukiwa ndani ya Kristo. Ukaone Kristo akikufanyia ushindi, ukaone Mungu akikutoa katika yale methali, mafumbo ambayo watu wenu wamesema. Oh, makashala baramasata kana mayanta rabaziki. Hebu sikia hii. The distance between your expectation, the distance between your expectation can be traveled in a vehicle of praising your God. Yaani umengojea sana kitu ambacho kimecheleweshwa, lakini gari ambayo utaitumia ukapate tumainio lako ni kumsifu Bwana. Usikaangalie shida, sifu Bwana. Najua unauliza mchungaji, nisifu Bwana niko mgonjwa? Neno la Bwana halina mawili, inasema lazima tukamsifu Bwana. Shala bara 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 bara. Imagine Paulo na Sila wamefungwa. Na siku zile kufungwa kwao haikuwa hii pingu ya siku ya leo, ilikuwa hii ya mkono hapa, ilikuwa ingine hapa kiunoni.
Na miguu ilikuwa imefungwa imekaa kando, na mmefungwa mkiwa watu wengi na hakuna kukaa chini. Hii ya katikati imemsimamisha yote nyote. May the Lord help us. Na katika hiyo hali wakamsifu Bwana. Ni wangapi wanataka kuondoka katika gereza ya kusubaishwa, ya kucheleweshwa katika maisha yao? Kama vile Paulo na Sila, hata mimi nataka nikaondoka katika gereza. We must celebrate Jesus. Lazima tukamcelebrate Jesus, lazima tukamsifu Bwana wakati tugali katika hali ya kungojea Bwana Yesu aje atuokoe.